Na wanafunzi wake.
Disciples. He has instituted a sacrament of communion,
Ameweza kupeana mkate ambao ni ule wa pamoja,
a memorial of his impending sacrifice.
Wakati wa ukumbusho wa kutolewa kwake.
He has predicted Peter's betrayal.
Ameweza kuweza kutazamia ile ambayo Petro ataweza
And also, he has foretold the scattering of the flock.
Na ameweza kutoa unabii kwa kutenganika kwa kondoo.
Immediately,
Kwa wakati tu,
he goes on his knees
anaenda magotini
and he starts praying.
Na anaanza kuomba.
He leads his disciples to the Garden of Gethsemane.
Anaongoza wanafunzi wake katika shamba la Getsemani.
Let me talk about Gethsemane in a second.
Wacha azungumzie Gethsemani kwa muda mchache.
Gethsemane was a place of anointing.
Gethsemani ilikuwa pahali penye upako,
But look at this scene.
Lakini angalia picha hii.
Jesus
Yesu
is in agony.
Ako katika mateso,
He's in agony.
Ako katika mateso, Ako katika uchungu.
He's in pain. He asks his disciples to watch and pray.
Anauliza wanafunzi wake Kutazama na kuomba.
The disciples didn't know the agony that Jesus was going through.
Wanafunzi Hawakujua uchungu ambao Yesu alikuwa nao.
Previously, he told them,
Hapo nyuma aliwaambia,
"The Son of Man is going to be captured."
Mwana wa Adamu anaenda kushikwa,
But they did not comprehend.
Lakini hawakuweza kuelewa,
They did not comprehend.
Hawakupata ule ufahamu.
Just like right now, we are speaking the gospel now.
Kama vile sasa Tunazungumzia injili sasa, Lakini najua uko pale, Hata upati tunachokisema, lakini nimekuja kututia moyo Ya kwamba huu ni usiku
But I know you are there. You are not comprehending what we are saying. But I came to encourage us that this is a night with Yahweh. We want to walk with Yahweh.
Twaweza kutembea na Yahweh.
Hallelujah.
Haleluya, Haleluya.
Hallelujah. The prayer,
Ombi,
the heart cry of a son.
Moyo ambao unalia wa mwana,
The heart cry of a son.
Moyo ambao unalia ambao ni wa mwana.
I want us to dissect
Ninataka tukaweze kupata hii
this powerful prayer.
Ili ombi lenye nguvu.
Listen to this, folks.
Sikiza katika picha hii.
And he went a little further
Na akaweza kuenda mbele na akaweza kuanguka
and fell on his face and praying, saying, "Oh my Father, if it be possible, let this cup pass from me.
na kuomba akisema, "Oh baba yangu, kama yawezekana, Wacha kikombe hiki kiondolewe.
Nevertheless, not as I will, not as my will."
Hata hivyo, Sio.